Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Leo Simba waliendelea na mipango yao kuelekea kilele cha SportPesa Simba Wiki baada ya kutoa fursa kwa mashabiki waliolipa kiingilio cha Platinum na Platinum Plus kupiga picha na wachezaji wa Simba. Lakini baada ya kukamilisha zoezi hilo, ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesindikiza picha hizo na aina yake ya maneno ambayo ni kama dongo la kiaina hivi kwa watani wao Yanga. Manara ameandika namna hii katika ukurasa wake wa Instagram: Mipicha picha ya leo Serena Hoteli katika tukio la mashabiki waliolipia kiingilio cha Platinum na Platinum Plus ambapo walipata fursa ya kupiga picha na wachezaji wetu. Hili halijaigika cause linahitaji nafasi na fursa. SportPesa Simba Wiki. Akamaliza kwa namna hiyo. Ebana, kama kauli mbiu yao inavyosema, iga ufe, this is next level. Kwa hivyo amethibitisha kwamba kwa hilo lililofanyika leo katika hoteli ya Serena kwamba Yanga hawawezi kuiga kama walivyoiga wiki ya wananchi, ama niseme Simba Day. Lakini ishu nyingine ni kwamba wiki ya wananchi imemalizika, imefikia kileleni leo siku ya wananchi, ambapo kulikuwa kuna shamra shamra katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam kwa Mkapa. Kiukweli uongo dhambi, uwanja ulijaa vya kutosha na mambo yalikuwa ni mazuri, kulikuwa kuna watu nyomi, lakini pia kulipigwa mchezo kati ya Kariobang Sharks ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Kenya pamoja na Yanga, ambapo walichoshana nguvu na dakika 45 za kwanza zilimalizika kwa 1-0 ambapo Yanga walikuwa wamepigwa tayari moja, lakini baadaye wamerudi kipindi cha pili dakika ya 59 waliweza kusawazisha kwa mkwaju wa penati. Bana, ndo kama hivyo wameweza kumaliza kwa 1-1, wametoka sare ya kufungana bao 1-1. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika uwanja wa Taifa leo katika kilele cha siku ya wananchi. Tusubirie Simba Day Jumanne tarehe 6 na tutajua Simba na Yanga nani aliyeujaza uwanja zaidi ya mwenzake. Naitwa Rehema Kavishe niliyekuletea mchongo huu, lakini cheki na sisi kwa matangazo ya biashara ya aina yoyote ile na tutakutangazia kwa bei nafuu kabisa. Bye bye.